Yo, wagwan mwana BigBongoTV, I hope you good. When you hear this sound, unajua kishanuka town. What's trending this time? Kama mnavyoelewa bwana, kuna vita ya kimziki kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Kama mnavyoelewa, hivi karibuni wote wameachia nyimbo zao. Happy ya Diamond Platnumz, huku aliachia tena project inaitwa Joy akimshirikisha Jux, na Finale ya Alikiba akimshirikisha BN. Sasa mashabiki wamekuwa wakiwafuatilia kwa karibu sana. Nani anaongoza kwenye YouTube trending? Kwenye digital platforms nani anachakaza? Kwenye challenge je? Okay. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, Finale imekuwa na performance kubwa sana ndani ya muda mfupi tu baada ya kuachiwa. Video ilifanikiwa kuingia moja kwa moja kwenye trending charts na kukusanya mamia na maelfu ya views ndani ya masaa machache. Lakini kinachofanya story iwe kubwa zaidi ni hii hapa sasa. Finale imefikisha zaidi ya viewers milioni 16 kwenye YouTube, ikiwa ni moja ya nyimbo zinazokuwa kwa kasi kubwa sana kwa sasa. Hii inaonyesha wazi kuwa Alikiba ameweza kuchukua momentum ya sasa, akivuta attention kubwa sio tu Tanzania bali pia East Africa nzima. Ni noma mzee. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, wimbo wake Happy ulianza vizuri sana na kushika nafasi za juu kwenye trending hapa Tanzania, lakini kadri siku zinavyoenda, Finale imeonekana kupanda kwa kasi zaidi na kuanza kutawala charts. Kwa sasa picha linaonekana hivi: Alikiba anaongoza kwa upande wa views na momentum, huku Diamond akiwa bado strong, lakini yuko kwenye nafasi ya pili kwenye mbio hizi. Tofauti ya views sasa ni kubwa, ni mamilioni, na hii inaonyesha kuwa ushindani huu umehamia upande wa Alikiba sasa. Lakini kwa upande mwingine, ukijaribu kuingia sasa kwenye zile challenge, nikimaanisha pande za TikToks, Instagram, wapi, tunamwona kama Diamond Platnumz huku sasa ndiye anatembeza rungu. Wa Nigeria ni kama vile wameipokea Joy, utasikia tu Equage, Equage kama ni ya kwao. This was a good plan kumshirikisha Jux, cause alijua tu kabisa sasa hii naipeleka international. So ili swala tunakuja kuona kwamba vile Alikiba huku YouTube na nini anakimbiza kinoma noma, lakini ukiingia kwenye challenge bobu everywhere Equage. Na hili sasa ndio inafanyaga mizani kuwa ngumu kupima. Yaani ukipima hivi huku nzito huku nzito, yaani ukijaribu yani ni ngumu mzee kubalance mzani. Lakini kama tunavyojua kwenye game ya mziki mambo hubadilika haraka sana. Swali linabaki, je, Diamond ataweza kurudi juu au Alikiba ataendelea kushikilia usukani kwa upande wa YouTube? Hii ndiyo Bongo Flava. Vita haijawahi kuwa rahisi kabisa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like, comment, share, turn on notification ili uzidi kupata updates ya matukio mbalimbali yanayozidi kujiri every time. I'm out.